Siku ya jana tumeshuhudia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club wakitoka sare ya goli 2-2 dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Tayari maneno yameanza pale Msimbazi, kama unavyoelewa hivi vilabu bana, vikianza tu kupata misukosuko kidogo, basi mambo yanakuwaga mengi sana. Sasa baada ya kelele kuwa nyingi, Ahmed Ally ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwaomba na Simba utulivu na kujua nini kitaendelea kufuata. Ameandika hivi: imani yetu kwenu ni kubwa sana. Ameposti kwanza kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, afu akaandika imani yetu kwenu ni kubwa sana na tunaendelea kuwaunga mkono ili muendelee kuipigania Simba yetu. Nyie ni wachezaji bora sana. Matokeo ya sare dhidi ya Coastal hayaondoe thamani yenu kwetu na hayatusaulishi ubora wenu. Tujipange sasa kwa wakati ujao. Hicho ndicho alichokiandika Ahmed Ally kuhusiana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, akiwatia moyo wachezaji na kusema kwamba draw ya jana isiwatie unyonge na waendelee kujipanga kwa ajili ya mchezo ijayo inayokuja ya Simba Sport Club. Comments zimekuwa nyingi, wengi wakimbeza kutokana na namna ambavyo amekuwa akitamba sana Ahmed Ally pindi ambapo Simba inashinda. Kwa jana mashabiki wengi wa Yanga wameanza kumponda. Huyu anasema kile kiza nadhani umekiona bro wangu. Anasema ila nimeamini Bongo tuna mambo, kwa hiyo ilikuwa inatafuta siku moja Kamara akosee ili watu waanze kuposti picha za Manula na utopolo wachambuzi wao wanamlilia Manula arudi uwanjani kwa kutumia kivuli cha eti timu ya taifa tuna changamoto ya kipa. Sasa ukweli mchungu ni kwamba Kamara ata afungwa goli mita 1000, hakuna kipa wa kumweka benchi. Wale jamaa wanataka duka lao lirudi pale golini ili wakikutana naye waweke tu kama mwaka jana Novemba, mapambano yanaendelea. Huyu hapa anasema like za kumtia moyo kipa wetu Kamara. Hapa anasema mimi ni Simba damu na kwa matokeo ya haya hajanitoa kwenye mstari, najua vijana watakuja upya ubaya ubwela. Anasema mechi ya jana ikawe ndiyo sehemu ya kutukumbusha kuwa safari ya ubingwa sio rahisi kabisa. Huyu hapa anasema kama sio Usimba na Uyanga, matokeo ya jana ni ya kawaida tu ambayo timu yoyote inapata. Kipa yoyote anafungwa kwa mechi 30, huwezi ukashinda zote. Mashabiki tuwe na uvumilivu jamani, tunaingia mtegoni kisa mchambuzi fulani kasema da, kwani ni lazima tushinde mechi 10 mfululizo? Hata sare ni ushindi pia. Anasema tuendelee kushikamana tu, hakuna namna, Simba ni yetu na tunaipenda milele. Anasema kama unaamini kikosi kilichopo Mpanzu like tujuane hapa. Anasema furaha yetu kubwa ni wapige wale utoporo tarehe 19. Anasema wanafikiri watatutoa mchezoni, we are still in the right track. Anasema ni mpira tu, uzuri ni mwanzo wa msimu, muda mzuri wa kushtuka. Huyu anasema kabisa ubaya ubwela. Anasema hata ikishuka daraja mimi nipo nayo nguvu moja. Anasema shida sio hao wachezaji wetu, majina yao yashafukiwa kwenye vyungu huko utopolo, washatukamata mambo hayawezi kuwa mepesi, wanatoroga mno. Kumbe nimegundua uto huwa wanateseka sana, oi ni olo ubaya ubwela tu. Asema hadi unakosea na kuandika semaji. Asema panyarodi hao wamekaa kama wapo serious vile kumbe. Asema mwambie kocha huyo Mutale hatumuelewi, aweke watu wengine, Chasambi yupo, Karabaka yupo. Asema ila Mutale bana da, kwa nini isiwe Chasambi au Barua? Hayo ndiyo tuliyoyamisi sana semaji, kama kawaida kuwatia moyo Makolo. Asema sisi tuna imani na timu yetu siku zote semaji, kwa shabiki mwenye akili hawezi kulalamika. Asema mmeanza kutiana moyo. Anasema ila waambie coach hatumtaki Mutale, tunataka Chasambi aanze. Anasema wana Simba hatutoingia kwenye mtego wa wachambuzi uchwara, huu ndio ubaya bwela. Tatizo sio kusare, tumesare vipi? Tupo mbele goli mbili, sio moja. Roho mkononi, timu kubwa kama sisi tunataka ubingwa kweli. Semaji tumekosea, ila nyekundu imeanza, taa nyekundu imeanza. Anasema sina cha kusema cha nigune, Simba tuna mbwembwe ila pu. Anasema kifo cha mende hicho na bahati refa alizima gari ilipokuwa kwenye gia namba 5.
Anasema semaji alituambia msimu huu tunajenga timu, ila ikatokea kumbe lipo mbele yetu tunapita nalo hivi. Sisi mashabiki roho zetu kwatu, tunawapongeza wachezaji wetu. Anasema mshaanza kutoa wosia mapema. Anasema kama unaamini haya ni maneno ya mkosaji, gonga like hapa. Anasema jana ndio nimeona utamu wa goli moja. Haya, ile ya Dodoma jini penalty au sio penalty? Sasa mimi napenda sana makoro yakikosa raha, yani mie moyo wangu kwatu. Anasema kama unaweza dondosha pointi mbele ya Coast utashindwa nini kufanya hivyo mbele ya wananchi? Anasema yani hata itokee Simba wamekosa ubingwa mara 1000 siwezi inenea vibaya wala kuwa mnafiki. Hii ni timu ya maisha yangu. Mashabiki maandazi kaeni kule. Anasema Mutare ajiangalie sana, sidhani kama ana ubora kumzidi Chasambi. Mpira mchezo wa wazi, hilo wala halihitaji kupepesa macho. Tunahitaji watu wenye uchu na mafanikio, na sio kutuletea utoto jamani. Ukweli anazingua na mchezaji wa kawaida mno. Kocha aliangalia hilo kwa jicho la tatu. Hatumpangii, ila mpira ni mchezo wa wazi. Semaji bora, ikiwezekana tuunganishe maumivu mpaka ya tarehe 19 tujue tumepoteza pointi 15 kwenye mechi 6, tuumie tu kabisa. Sidhani kama tutashindana jamani, natamani wachezaji waje wa prove wrong siku hiyo. Anasema mechi moja tu, mbona mashabiki hawana uvumilivu? Anasema nakwambia mpaka tunazikwa nayo basi. Anasema ama kweli tunaamini, ila unaropoka bila kituo na timu huna. Anasema msimu huu mwanzoni tu makala zishaanza ubaya ubwege. Anasema FC mshaanza kupagawa sasa. Anasema Yanga ndio furaha yetu. Anasema uzuri si mashabiki wa Simba, sio washamba, wengi tumeumia sana, lakini haitutoi kwenye reli. Tunajua sana football kwamba eti tukose raha kwamba tulijua tutashinda kila siku. Hakuna hiyo, sio sawa, washamba na maskini kama utopolo. Anasema si umetoka kusema timu bado sana wewe. Anasema kabisa semaji, we win together we lose together, let's go Reds. Angalau maumivu yanapungua kwa kasi. Anasema imani yangu bado kubwa na timu, lakini mwalimu anapaswa kufanya mabadiliko ya kikosi baadhi ya mechi. Mechi ya jana tulikuwa na beki mbabe kama Chaumu, Karabao wanaweza kuwatuliza Coastal. Tulicheza kinyonge sana mechi ya jana. Anasema mpiga kinubi kwenye meli ya Titanic. Anasema ubaya ubwege. Anasema Ahmed Ally tulimisi kufariji Makolo. Anasema Mungu awatetee hawa watoto, tunaombea pia nyinyi, mnaona kawaida, ila kwenye ulimwengu wa roho shetani anafanya kazi ya uharibifu. Anasema sema mmedondosha pointi muda mbaya sana. Anasema kweli kabisa, yote matokeo ya mpira. Anasema hamna timu hapo. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi juu ambacho amekisema Ahmed Ally msemaji wa Simba. Wasio comment tuachie hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.